Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay. Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 7 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani kama kawaida naanza kukufungulia kurasa kabisa kwa kukusomea na gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi asema uchawi wangu ni huu, star akizingua inakula kwake. Okay, hiyo ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Africa akiweza kujimwamba fai. Katika EPL leo Jumapili ni Everton vs Tottenham ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku. Okay, hiyo ni saa 1 kamili usiku. Hapa napo inasemaje huku Msimbazi? Wanasema chuma hiki hapa ni Muhispania wa pasi nyingi, rekodi zake balaa. Babla afunguka. Afunguka nini? Huyo ni kocha ambaye ameshushwa pale katika klabu ya Simba Sports Club. Okay. Hapa anasema kwamba Geita Gold hesabu zipo Msimbazi. Okay, Arsenal vs Watford. Okay, hapa Taifa Stars mzuka mwingi. Hiyo ni Taifa Stars mzuka mwingi. Hapa anasema uchambuzi bunge lilivyochukua sura mpya na kuibana serikali na mawaziri. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 8 na wa 9 gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi la Mwanaspoti. Twende mezani na kuleta gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumapili hii ya leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mume akodi watu kuua mkewe, aua yeye, auawa yeye kwa shilingi milioni 2. Okay. Naam. Kinana Karume waeleza mazito. Karume afunguka masikitiko yake kwa SUK alivyo ICC na Maalim Seif. Kinana pia afichua alivyoambiwa na Seif, ataka utafiti kwa aliyoyapitia. Okay, naam, huyo ni Kinana. Mwinyi naye ataja yaliyomtikisa alivyofanikiwa. Mwinyi ataja yaliyomtikisa alivyofanikiwa. Huku nako wanaotumia mvuke wa kusafisha ukeni hatarini. Okay, naam. Polisi Tanga yapata mguu wa maiti ya mlemavu wa ngozi. Hiyo ni polisi kule Tanga yapata mguu wa maiti ya mlemavu wa ngozi, yani albino. Huku nako Samia ateta kwa siri na makatibu. Okay, naam. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mchakato ukarabati wa jengo lililoungua Kariakoo waanza. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Nipashe bado inatujuza kwamba ripoti maalum, binti mtumiaji shisha asimulia ilivyomponza, fundo moja ni sawa na sigara 200, aanika hatua tatu akianza na bangi. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa ya kuhusu mguu wa mwenye ualbino wapatikana. Pia HESLB yafungua dirisha la rufani. Okay, utapata tena taarifa ya hospitali ya Ria uhaba wa watumishi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay. Auawa kikatili, macho yatobolewa. Ni nani na ni sehemu gani? Taarifa pia utaipata gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 3. Kuna kunasema Dr. Mwinyi asema mwaka wake Ikulu ulikuwa mgumu. Asema mwaka wake Ikulu ulikuwa mgumu. Nipashe tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mbwana Ali Samatta Msuva watua kunogesha Taifa Stars. Okay, napendeza. Dar es Salaam Yanga African nayo yamtaka Chama. Simba yenyewe yatuliza mashabiki na kutamba ubingwa ligi kuu bara. Okay.
Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili ya leo, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio mwaka mmoja, ni pamoja na COVID-19, uchumi umekuwa kwa kasi ya asilimia 4.35, ukusanyaji wa mapato umefika shilingi bilioni 710.8, idadi ya watalii imeongezeka kufikia milioni 3.3. Pia barabara ya Chake Chake Water yajengwa kwa shilingi bilioni 123.5. Pia asema msingi ya amani, umoja na mshikamano yaendelezwa. Pia huduma za jamii na uwekezaji zinaimarishwa. Huyo ni Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio ndani ya mwaka mmoja. Okay, ajipanga kuingiza katika uchumi wa Zanzibar shilingi bilioni 460. Ajipanga kuingiza katika uchumi wa Zanzibar shilingi bilioni 460. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 ya habari kutoka Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio mwaka mmoja. Okay, naam. Habari Leo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba Mario azungumzia siri ya mafanikio yake. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 21. Mkwasa naye Morocco wafungiwa. Mkwasa Morocco wafungiwa. Imekuwaje? Ukizama ndani upande wako wa mchezo na burudani, gazeti lako la Habari Leo utapata hicho kisa kiundani zaidi. Kocha wa Real Madrid atua Simba Sports Club. Okay, naam, inapendeza. Twende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Kurasa zake za mbele hapa inazungumza kwamba Nape Diaspora waibua mafanikio makubwa diplomasia ya uchumi. Okay, huko napo afa akiwa chumba cha ibada akisari. Ni nani? Ukizama ndani katika gazeti lako la Mzalendo unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Yamesema Dr. Mwinyi baba lao Zanzibar aeleza namna Rais Samia alivyompa ushirikiano mkubwa katika kuongoza, amshukuru kwa kuipa Zanzibar shilingi bilioni 230 za IMF. Okay, naam. Inapendeza. Pia fedha za IMF ni shilingi 230 bilioni zitaingizwa katika sekta tano ambazo ni afya, elimu, maji, umeme na kuwezesha wajasiriamali wakiwemo wa vikundi vya wakina mama. Pia zitajengwa shule za ghorofa na hospitali. Kumrazi, maandishi ni madogo dogo sana, lakini nitakusomea kadri ninavyoweza. Pia yatoa onyo kali katika kunufaisha mpango hiyo, lazima kuwemo amani. Ole wake atakayechezea uadilifu na yoyote atakayepiga hata senti ya fedha hizo atafukuzwa na kushtakiwa. Na tatu, uwajibikaji. Okay, hiyo ni Dr. Mwinyi Baba Rao. Okay, Rais Samia naye ataka mafunzo ya uongozi CCM kuwa endelevu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, Mzalendo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Novemba 20 Yanga itapambana na Namungo FC mkoani Lindi katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Huko nako nyota Dar es Salaam Yanga African wakesha gym, Namungo Mbeya kwanza zapewa salamu. Okay, naam, hiyo katika michezo na burudani. Hapa Rais Dr. Mwinyi awaagiza pongezi timu ya riadha. Okay, serikali nayo kujenga viwanja kila kona. Ni wapi na sehemu gani? Basi hiyo taarifa kiundani zaidi ukizama katika gazeti lako hili la Mzalendo utapata taarifa kiundani zaidi kuweza kujuza ni hiyo project inaanza sehemu gani mpaka sehemu gani. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Ummy atoa maagizo ya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa sema kwamba ujumbe mzito ni wa Rais Samia kwa Watanzania kupitia Wazanzibari mwaka mmoja wa Rais Mwinyi. Pia awataka Kushikamana, kushikiliana na kujenga Zanzibar. Aunga mkono kauli ya mbiu ya Dr. Mwinyi, yajayo yanafurahisha. Okay, inapendeza. Hapa sema mguu wa albino ulioibiwa kaburini wapatikana. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Hapa sema Dr. Mwinyi aitaja corona changamoto mwaka mmoja madarakani. Pia hospitali ya rufaa Iringa yakanusha uvumi uhaba wa dawa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Hitimana hawakubali Mkude ajibu ni baada ya kuonyesha uwezo mzuri kwenye mechi na Namungo. Okay, naam. Twende gazeti la hapa sema Man City yaichapa Manchester United 2-0 huko katika viwanja vya Old Trafford. Twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba high interest letters burden still debates. Okay, naam. Hapa kwa 1 year in offer not walk in the park, Mwinyi reverses. Okay, coping with workplace bullies. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyopita siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe ni 7 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Basi tutakuwa tunapata haya magazeti mubashara kabisa asubuhi na mapema hapa Ngosha TV. Gazeti tunaweza kujuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni Jumapili njema na leo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.